Iran imechapisha picha zinazodaiwa kuonyesha mabaki ya drones za Marekani aina ya MQ-9 Reaper na drone ya Israel aina ya Hermes 900, ikisema zilitunguliwa na mfumo mpya wa ulinzi wa anga uliotengenezwa na nchi hiyo. Kwa mujibu wa shirika la habari la Mehr, mamlaka za Iran zimedai kuwa ndege hizo zilinaswa na kuharibiwa baada ya kuingia katika eneo lililokuwa likifuatiliwa na mfumo mpya wa ulinzi wa anga, hatua ambayo Tehran inaeleza kuwa inaonyesha kuimarika kwa uwezo wake kukabiliana na vitisho vya angani. Katika hatua nyingine, Iran pia imeonyesha mabaki yanayodaiwa kuwa ni ndege ya kivita ya Marekani aina ya F-15 katika maonyesho ya kikosi cha anga cha walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC, na kwa mujibu wa shirika la habari la Tasnim, mabaki hayo yanaaminika kuwa ya ndege iliyokuwa imewabeba marubani wawili waliokuwa wametoweka kwa siku kadhaa katika maeneo ya milimani nchini Iran. Hata hivyo, madai hayo yametolewa na vyombo vya habari vya Iran pekee na hadi sasa hayajathibitishwa kwa kujitegemea na Marekani au vyanzo huru. Pia hakuna taarifa rasmi kutoka Marekani au Israel zinazothibitisha kupotea kwa ndege hizo au uhalisia wa mabaki yaliyoonyeshwa. MQ-9 Reaper drone ni drone ya kivita ya kiwango cha juu inayotengenezwa na General Atomics kwa ajili ya jeshi la anga la Marekani. Ina urefu wa mabawa ya mita 20 na inaweza kubaki angani kwa zaidi ya saa 27 na kufikia urefu wa futi 50,000. Drone hii hutumika kufanya upelelezi wa muda mrefu, kukusanya taarifa za kijasusi na kushambulia malengo kwa usahihi mkubwa. Ina uwezo wa kubeba makombora ya AGM-114 Hellfire, mabomu ya GBU-12 Paveway 2 na GBU-38 JDAM, hivyo kuifanya kuwa moja ya silaha muhimu zaidi katika operesheni za Marekani. Hermes 900 ni drone ya kisasa iliyotengenezwa na Elbit Systems ya Israel. Ina uwezo wa kuruka kwa zaidi ya saa 36 mfululizo na kufikia urefu wa futi 30,000. Imeundwa kwa ajili ya upelelezi, ufuatiliaji wa mipaka, vita vya kielektroniki na ukusanyaji wa taarifa za kijasusi. Inaweza kubeba rada za kisasa, kamera za mchana na usiku pamoja na mifumo ya mawasiliano ya kijeshi. Katika baadhi ya matoleo, drone hii inaweza pia kubeba silaha za kufanya mashambulizi ya usahihi mkubwa. F-15 nayo ni moja ya ndege za kivita zilizofanikiwa zaidi duniani tangu iingie kazini miaka 1970. Ndege hii inaweza kuruka kwa kasi ya zaidi ya Mach 2.5, yani zaidi ya kilomita 2600 kwa saa, kubeba zaidi ya tani 10 za silaha na kufanya operesheni za anga kwa anga, yani air to air, na anga kwa ardhi kwa maana ya air to surface. Ndege hii hutumia makombora ya AIM-120 AMRAAM, AIM-9 Sidewinder na mabomu ya JDAM pamoja na silaha nyingine za kisasa. Mfumo wake wa rada wenye uwezo mkubwa na injini mbili zenye nguvu kuifanya kuwa moja ya ndege zenye uwezo mkubwa wa kutawala anga na kufanya mashambulizi ya masafa marefu. MQ-9 Reaper drone, Hermes 900 na F-15 ni miongoni mwa mifumo ya kisasa zaidi ya kijeshi inayotumiwa na Marekani na washirika wake, ikiwa na uwezo mkubwa katika upelelezi, ukusanyaji wa taarifa za kijasusi na mashambulizi ya usahihi mkubwa katika uwanja wa kivita.